CRDB Tanzania inafahamika kwa kauli mbiu ya ulipo tupo. Kauli mbiu hii vile vile Burundi inatumika ambako tunafahamika kwa jina la Tulihose. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza kauli mbiu hiyo nchini Burundi hadi sasa tuna matawi manne ambapo matawi matatu yako mjini Bujumbura katika sehemu ya Inyenyeri, Asiatiki, City Market na tawi letu jipya mjini Ngozi. Lakini pamoja na hayo tunatarajia kufungua tawi jingine mwakani katika mji mkuu wa Gitega, vile vile ikifuatiwa na Mayinga, Makamba na Rumonge. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tumejitawanya Burundi hadi sasa tuna mawakala 363, lakini tunatarajia kufika mawakala 500 ili tunapofunga mwaka huu na hivyo kuongeza ajira. Mheshimiwa Rais, tulipokwenda Burundi kazi kubwa ilikuwa ni kutoa ajira kwa wananchi wa Burundi. Benki yetu ya Burundi ina wafanyakazi 95. Katika wafanyakazi hao, wafanyakazi 90 ni kutoka nchini Burundi na wafanyakazi watano kutoka CRDB kutoka Tanzania. Mheshimiwa Rais, kipekee tunashukuru na kujivunia kwa kuwekeza Burundi kwa sababu hadi sasa nchini Burundi benki ya CRDB ni namba 3 kwa ushindani, ambako nchini Burundi ziko benki 13. Matarajio yetu ni kuwa benki inayoongoza nchini Burundi. Mheshimiwa Rais, benki yetu pia imekuwa ikifanya uwekezaji wa kimkakati katika sekta mbalimbali za uchumi. Moja ya makampuni ambayo yamefaidika na uwekezaji huu ni ITRACOM, ambao wanafanya biashara Burundi na hapa Tanzania. Kule Burundi tunamhudumia ITRACOM katika maeneo makuu mawili. Moja ni kiwanda cha mbolea kilichopo Bujumbura kiitwacho Fomi. Vile vile ujenzi wa kiwanda cha cement mkoani Rutana ambao benki yetu hadi sasa tumetoa dola milioni 10 ambacho kiwanda hicho kitazalisha tani 500,000 kwa mwaka. Vile vile Mheshimiwa Rais, hapa nchini Tanzania Mheshimiwa mwekezaji alipokuja benki ya CRDB iliendelea kumhudumia. Ana viwanda viwili, leo tuko hapa, lakini kuna kiwanda cha uzalishaji wa malighafi ya mbolea kilichopo kule Minjingu. Hadi sasa benki ya CRDB tumetoa dola milioni 12 kuwezesha uwekezaji huo, na hii kiwanda nacho tutakiwezesha vile vile. Mheshimiwa Rais, leo benki yetu inajivunia na tunaona fahari kuwa sehemu ya shughuli ya leo kumwezesha mwekezaji wa Burundi. Tunafurahia hii kwa sababu ya mahusiano mazuri yaliyopo katika nchi hizi mbili. Tunawashukuru sana marais wa nchi zetu. Tuna imani hafla hii ya leo ni mwanzo tu wa mafanikio mengi yajayo, kwa sababu tunatarajia mwekezaji huyu pamoja na kuchagua kuwekeza Tanzania atakuwa ni balozi wetu mwema kuleta wawekezaji wengine nchini. Na nipende kuahidi kwamba benki ya CRDB siku zote itakuwepo kuwawezesha wawekezaji wote wanaotoka Burundi na nchi zingine. Ni muombe tu mwekezaji kama wanaokuja vile vile waendelee kuona CRDB kama benki yao ambayo itawezesha. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia na kushukuru, nasema karibu, karibu sana Tanzania. Asante.
Makofi mengi sana kwa mkurugenzi mtendaji wa benki yetu ya CRDB Tanzania.